Huyu sijui nani tena ananipigia. Halo? Halo? Safi tu. Ehe. Ha. Aha. Okay, sawa, nakuja. Nakuja. Ama kweli. Itabidi niende tu kwa kweli. Acha nichukue pochi yangu, nichukue na hela. Niende sasa hivi, usiku wote huu. Acha tu niende. Da. Nafikiri hapa ndo hospitali alikolazwa Isa. Lakini naona kama hakuna mtu hapa. Sijui kwa kuwa ni usiku. Ehe, daktari huyo anapita. Ngoja nimuulize. Hey, dokta, samahani. Habari yako dokta?
Ah, salama tu. Sijui nikusaidie nini?
Samahani dokta, ninamuulizia mgonjwa wangu anaitwa Isa.
Ah, yule tuliyempokea amekunywa sumu. Afadhali umekuja. Afadhali sana. Sasa ni hivi. Huyu mgonjwa amekunywa sumu na inaonyesha sumu hii ilikuwa imeshafika hatua mbaya na hali yake sio nzuri kwa kweli. Na nilikuwa nakuomba kama kuna jambo amekukosea, basi naomba umsamehe, sababu atapoteza maisha. Tumejaribu kumwokoa baada ya kunywa sumu, ila hatujui atachukua maamuzi gani baada tu ya kuzinduka, na anaweza akajiua kwa kujichoma kisu au kujinyonga au.
Sawa sawa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Basi Ashu alizungumza yale maneno na kisha akamtazama Isa aliyejifanya kapotewa na fahamu zake. Aliketi pembeni na kubaki kumtizama tu, huku yeye akitizamwa katika CCTV kamera iliyokuwa katika chumba kile na dada yake Lulu. Dada yake Lulu alikuwa yuko kwenye chumba kingine akimtazama Ashu kupitia CCTV kamera. Akawa anajisemea Lulu huyo huko huko akasema, Ashu, wewe utabaki na huyu tapeli wako. Keni lazima awe wangu.
Uko salama Ashu? Mbona unaonekana kama hukulala jana usiku?
Nililala.
Sawa.
Mambo zenu?
Ah, salama tu. Lulu, uko tayari?
Ya. Basi wote waliingia kwenye gari kama kawaida yao, na Kennedy aliwasha gari huku akitengeneza kioo kumwelekea Ashura aliyekuwa katikati ya dimbwi la mawazo. Walifika ofisini na Lulu alishuka akimwacha Kennedy na Ashura kwenye gari. Kennedy aliwasha gari na kuliondoa ofisini. Ashura alikurupuka na kusema, Kennedy, nishushe. Tulia, tunarudi muda si mrefu, alijibu Kennedy, na Ashura alikaa vyema kwenye gari. Alifika hoteli moja na kupaki gari sehemu ya parking. Fungua mlango embo. Ashura alifungua mlango wa gari na Kenny alimshika mkono na kisha akaelekea naye kwenda sehemu ya garden. Alivuta kiti na kumruhusu Ashura akae. Ashura alikaa na kumtizama Kennedy aliyeondoka, kisha akarudi akiwa na juisi pamoja na sambusa. Alitenga mezani kisha akaondoka tena. Alirudi na maji ya kunawa na akamnawisha Ashu. Basi Ashu akashukuru kwa sauti ya upole kabisa.
Asante kaka Kenny, nashukuru.
Asante pia. Kula sasa.
Basi walianza kula taratibu taratibu kabisa, na Ashura mara zote aliiba kumtizama Kennedy kwa siri. Basi Kennedy akamuuliza,
Ashu, kwani una shida gani na mimi? Kama wanitizama, si unitizame. Ya nini kuniibaiba hivyo unanitizama namna hiyo? Na jana usiku ulitoka ukaenda wapi?
Kwa Isa.
Kufanya nini?
Alikunywa sumu na hivyo aliwahishwa hospitali, na hospitali walinipigia mimi simu wakinipa taarifa hizo.
Kwa hiyo umechukua maamuzi gani?
Mi naogopa eti kama atakufa watanikamata mimi, maana namba zangu zipo kwenye simu yake na ndio ananipigia kila saa. Nini?
Laini yako ni mpya, namba zako katolea wapi?
Mi najulia wapi sasa? Hapa kwenyewe nawaza, sijaenda kuanzia asubuhi. Alafu yule dokta aliniambia nishukuru Mungu amekunywa sumu, kama angejinyonga au angejichoma na kisu ningekuwa kwenye hali mbaya sana.
Mi siamini kama amekunywa sumu.
Amekunywa kweli?
Umemuona?
Hapana, ila madokta walisema hivyo.
Umemuona?
Hapana.
Basi mmiminie sumu kwenye chakula halafu mpe ale.
Kennedy.
Fanya hivyo.
Basi Ashu alionekana akiingia hospitalini na mfuko wenye chakula ndani yake. Alifika katika kitanda alicholazwa Isa, na Isa baada tu ya kumwona alitabasamu na kukaa vizuri kitandani.
Nashukuru sana mpenzi wangu Ashu kwa kunisamehe, maana kuja kwako hapa ni kuonyesha unaijali nafsi yangu na bado unanipenda.
Kweli kabisa, naijali nafsi yako, na hii ndo sababu nimekuletea chakula chenye sumu ili ufe haraka.
Ashu, acha utani mpenzi wangu.
Ngoja niitoe hii chupa kisha nikumiminie mtori kwenye bakuli. Haya, mtori huu hapa nimeshaumimina kwenye bakuli. Umeiona pakti hii? Hii pakti ni ya sumu ya panya, ndio ninaimimina yote kwenye bakuli kama unavyoona, na ndo naikoroga sasa. Ehe, hapa safi. Haya, chukua unywe. Tayari huu mtori. Naona ulitumia sumu kidogo, ndio maana hujaweza kufariki mpaka sasa. Yaani we mpaka sasa hivi uko hai na unaichefua nafsi yangu. Sasa hii ya sasa hivi hutapata hata fursa ya kupiga hata kelele za maumivu.
Ha? Ni Keni, si ndio eh? Ni Keni eh?
Basi Ashu alishangaa, umemfahamuje Keni? Basi Isa alitupa ile bakuli pembeni na akamchukua na Ashu akamkaba shingoni na kuanza kumnyonga. Akaanza kumnyonga kwa nguvu kabisa. Basi Isa aliendelea kumkaba huku akiita Ashu, Ashu. Basi baada ya kuendelea kumkaba namna ile mpaka mlango hapo ukafunguliwa na macho yake yaligongana na Kennedy ambaye hakumchelewesha, alimpiga mpaka Isa alipozimia mikononi mwake. Ashu alibaki akilia huku akijitahidi kumuinua Kennedy atoke kwenye mwili wa Isa. Kelele zilipozidi, manesi walikuja wakiwa na baadhi ya madokta. Hapo walifanikiwa zoezi zima la kumtoa Kennedy aliyepelekwa kituo cha polisi moja kwa moja. Basi baba yake Ashura alifika kituoni hapo baada tu ya nusu saa baada ya kupewa taarifa. Kennedy aliitwa.
Kennedy, sikukwambia ukontrol hasira zako wewe? Samahani mzee. Embu twende huko.
Baba Ashu alimshika shati na kumsukuma mbele. Walifika karibu na gari na kumkuta Ashu aliyeweka kidole chake mdomoni huku akizunguka zunguka na kutoka kulia na kwenda kushoto. Basi alipeleka macho yake mbele na kumuona Kennedy aliyesogeza hatua zake kumkaribia. Akafurahi, akamwita Kenny, akamwita kwa furaha kabisa na akamfuata akamkumbatia. Lakini baba yake alimshika Kenny mkono na kumvuta.
Embu muache wewe mpumbavu.
Baba Ashu alimtaka Ashura amwachie Kennedy. Ashura alimwachia na baba yake alimfungulia Kenny mlango kisha akamvutia ndani ya gari na kumfungia. Ba
Lakini
Panda gari yako uende nyumbani. Hakuna kupanda kwenye hii gari tunayopanda sisi.
sasa naenda kumfanyaje mtoto wa watu? Mi namfuata. Naenda kupanda kwenye gari yangu naendesha na wafuata huko huko.
Baba Ashu alipoona Ashu anaofuatilia nyuma na gari yake, alimwambia Kenny, mpigie simu huyo mpumbavu mwenzio, mwambie sitaki anifuate, nikishuka hapa nitamzaba vibao sasa hivi. Basi Kenny alitoa simu yake na kisha akampigia Ashu na kumweleza, halo Ashu, nenda nyumbani, Sasa nyie mnaenda wapi? Nenda nyumbani, ukifika uniambie nikwambie mahali nilipo. Unidanganyi? Aa, sikudanganyi. Basi haya, Ashura akakubali, akakata simu, kisha akashusha pumzi ndefu. Baada ya kutizama upande wake wa kulia kuna gari. Alikata kona kwa kuelekea upande mwingine wa barabara.
Nilishakwambia achana naye huyo Isa, na kama ukizidi kumfuatilia atakuharibia maisha yako. Ungemuua ungekuwa wapi sasa hivi? Mimi sijamfuatilia mzee, yeye ndo alianza kunifuatafuata kila mahali. Kwa hiyo hadi hospitali yeye ndo alikufuata wewe? Tena ukampa dili za kijinga kabisa huyo mpuuzi mwenzio Ashura, atwangetwange mkaa na kuweka kwenye ganda la sumu, alafu amwekee Isa. Si alijifanya anataka kufa? Kwanza mimi hata sijampiga kwa ajili ya huyo Lilian, nimempiga kwa sababu alikuwa anamkaba mdogo wangu Ashura. Mdogo wako au? Alafu acha kucheza na hisia za mtoto wangu. Huo ukaka na udada umeanza lini? Tayari jeshi linafahamu kwamba hujafa, hivyo utaitwa siku si nyingi kazini. Nini? Nini? Nini ya nini? Wakati unafanya maigizo yako na huyo mwenzako, hukujua kwamba ukifikishwa kituoni rekodi zako wakianza kuzisachi tu zinapeleka taarifa kambini? Kwa hiyo umekula sana muda mwingi huku nje, hivyo unarudi kambini. Lakini walinifuta kazi. Nimekurudisha. We ni nani? Baba mkwe. Msijali, tatizo nimeshalisolve. Huyu mpuuzi kesho mpeni kazi ngumu ya kufanya, maana anafanya sasa ujinga huku mtaani. Ha! Huyo ni nani? Amewezaje kunirudisha kazini wakati wale tayari walishanifuta kazi kabisa? Halo, Ashu.
Ehe, mi nimefika nyumbani. Haya, niambie uko wapi?
Embu nipikie, nina njaa. Nakuja kula muda si mwingi.
Nikupikie nini?
Chochote kirahisi, hivi hapa naendesha gari ndo nakuja.
Chagua sasa: ndizi, mayai, tambi, wali.
Ndizi.
Haya, uje haraka sawa?
Sawa.
Basi Keni alikata simu alipokuwa akiongea na Ashu, na mzee Mohamed alianza kulalamika ndani ya gari, eti mdogo wangu, eti mdogo wako, mdogo wako upuuzi tu. Ala! Keni akamuuliza, kwani kuna shida gani mzee? Mzee akaendelea tena, usiniitie mtoto wangu mdogo wako, sijabahatikaga mimi kupata mtoto wa kiume na kuchepuka kote huko. Akamuuliza kwa nini? Akasema unamuuliza nani? Kwa hiyo mzee Mohamed akajiegemesha kwenye gari kisha akalala zake.
Lulu, unajua
Usiniite mimi kijingajinga, we ni mpuuzi tu. Ina maana unashindwa kutambua ya kuwa Ashu hana hata roho ya kumuua paka wewe. Ina maana unashindwa kujua. Ungekunywa ndio angeamini ya kuwa ulihitaji kujiua, ila ulivyo mjinga sasa na mpuuzi ukaanza kumnyonga. Wewe unajua nimetumia fedha kiasi gani kumlipa yule daktari na kuandika statement za uongo? Unajua hilo? Au unafanya tu mambo ya kipuuzi?
oh, yani sasa nimelazwa kwa maumivu ya kweli. Ah.
Keni huyo?
Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Mchepuko wa Mke Wangu, na itakuja hivi karibuni jioni au kesho. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama wewe ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Bye.